Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Sante Baba, sante Mungu wetu, sante Mfalme wa amani, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu, mwamba wa kale, Elishadai, niko ambaye niko. Bwana tunakuinua juu, Mungu wetu tunakuinua juu, sifa zetu hatuipi miungu mingine. Tunakukaribisha Bwana. Tazama niko katika madhabahu yako takatifu. Karibu Bwana. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tumetimiza andiko lako linalosema wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, Mungu unashuka unashiriki pamoja nao. Tazama Bwana, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Hivyo tunakukaribisha. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu. Tazama tunavyokupenda, tazama ulivyo mzuri, tazama ulivyo mpole, tazama ulivyo mtukufu. Tazama Baba, rikenterebo shandarandarabosondo rabondo robo shentere karabosan rabondo robo santarantaraboshon rapasharabosonto rikandaraboson rapasharabosondo rikandaraboson ribondo robo shentere kantarabosondo rantaraboshon rapantarabosondo rikaraboshente rabondo robo santa rakantaraboshondo ribo sente rebo shandarantarabosan. Tunakupenda Bwana wetu, tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda Simba jamii ya Yuda, tunakupenda. Ni wewe Mungu, ni wewe. Wakiitwa wanyama, wewe ndiyo kiongozi wao, maana hakuna mnyama mwenye nguvu kama Simba jamii ya Yuda. Shanda rabosondo rikanta raboshon rabanda raboshondo rinterebo sanda rakaposondo rapasha rabosente karaboshandarantarabosan. Wazee 24 Bwana wanakuinamia mbinguni rikarabosanda wakisema utukufu, utukufu, utukufu rikanda rabosente rekaraboshanta raboson rapasha rabosondo rokondo roboshen ribondo robosanta rakanta raboshondo riposondo rabondo robosanta. Kwa kuwa Mungu wewe ni mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Tazama Bwana tunavyokupenda. Tazama tumeacha vyote kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni, kwa kuwa ni ufalme ulio mzuri, ufalme uliotupatia uzima wa milele, uliotubadilisha toka katika maisha ya dhambi ukatupeleka katika maisha yaliyo masafi, na sasa tunaitwa taifa lako takatifu. Rikontorobosende rentereboshanda rapasaraboshondo sandaraboshondo rikarabosende ribondo robo santa rakaraboshen rapasaraboshondo rikonto robosan rapasharabosende rentereboshanda rakaposondo ribondo robo shentere karabosan rapasharabosondo rikondo robo shentere rebosan rapasharabosondo rikondo robo sendere kaposhantarabosan. Tunakupenda Bwana, tunakupenda. Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza, ambaye anaishi ndani yetu. Tumekuwa kama hekalu lake, anatufundisha, amekuwa ni mwalimu wetu, amekuwa kiongozi wetu, amekuwa akituongoza na kutuonyesha yale yajayo. Bwana unatupenda wanadamu, na ndio maana umetupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Rikarisa raboshende reposo rokondo robosanda rapasha rabosonto rabondo robosente rekaposhanda rantarabosan rapasharabosondo rikondo roboshentere karabosanta. Karibu Roho Mtakatifu, tumia muda wako sasa. Nitumie kinywa changu, tumia mawazo yangu, tumia ufahamu wangu, tumia mwili wangu, nenda kaseme na kondoo wa Bwana hawa aliowanunua kwa thamani pale msalabani kwa damu yake, damu ya mwana kondoo. Nenda kawafundishe sasa. Natumia mamlaka kama taifa lako takatifu Bwana, ulionipa mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni limefungwa. Katika jina la Yesu nafunga kila milango ya adui iliyo katika watu hawa Bwana, ninaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui atapanda mapando yote kwao. Ninaachia damu yako ikawasafishe, ikasafishe masikio yao, ikasafishe mioyo yao Bwana. Ninawafungua Naachia wepesi wakapate kusikia neno lako na kulielewa Bwana. Nenda kawagange, nenda kawasaidie, nenda kawatetee Bwana, ili wasisikie tu hili neno, bali likaishi ndani yao, likawe ni chakula cha mtu wao wa ndani, likawe ni chakula cha nafsi zao, likawabadilishe wakaache maisha ya dhambi, Mungu akakurudie wewe. Maana Bwana uko malangoni, unashuka kwa ajili ya kanisa lako, ni unashuka kwa ajili ya kanisa lako. Hivyo naachia wepesi, naachia roho ya kuelewa katika jina la Yesu. Ninamfunika mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Najifunika hata na mimi kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mtu yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu ni la muhimu, somo letu ni zuri, somo letu lina kipaumbele kikubwa sana kwa siku ya leo. Somo linasema mambo matano ya muhimu ya kuzingatia tunapoelekea unyakuo wa kanisa. Narudia tena, mambo matano, mambo matano, mambo matano ya muhimu tunapoelekea unyakuo wa kanisa kuyazingatia. Au narudia tena, mambo matano ya muhimu ya kuzingatia tunapoelekea unyakuo wa kanisa. Wengi tunajua kabisa kwamba kanisa la Bwana liko mbioni kunyakuliwa. Wengi tunajua kabisa kwamba Bwana anakaribia kushuka kuja kunyakua kanisa lake. Wengi tunatambua kwamba Bwana anakaribia kushuka kuja kunyakua mabibi harusi wake. Wengi tunatambua kwamba Bwana nikimaanisha Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, anakaribia kushuka duniani kuja kunyakua taifa lake takatifu. Sasa wakati tunasubiria unyakuo, haya mambo matano ni ya muhimu sana kuyazingatia ili unyakuo wako au muda wako au na wewe pia usiweze kukosa mbingu, usiweze kukosa baraka hii ya unyakuo. Mambo matano ya muhimu ambayo kupitia mambo haya utakumbuka sauti hii, kupitia mambo haya utakumbuka siku hii kwamba mtumishi wa Mungu alisema hiki, na leo hii nikasikia haya, nikayafanyia kazi, na sasa nayafurahia. Utakuja kunishukuru. Najua wengi mtakaonyakuliwa humu mtanitafuta mbinguni kwa ajili ya kunishukuru. Ndio maana nasema wewe uliyefanikiwa leo kusikia somo hili, Mungu anakupenda. Narudia, wewe uliyesikia somo hili leo, Mungu anakupenda, una thamani kubwa sana mbele yake. Sasa basi, somo letu linasema mambo matano ya muhimu ya kuzingatia tunapoelekea unyakuo wa kanisa. Maana tumeona kabisa kwamba kipindi cha utawala wa mnyama au kipindi cha mpinga Kristo kinakaribia kuanza. Tumeshaona vikao vimeshaanza kukaa. Lengo ni kuanza kuitengeneza dunia kuwa dunia moja. Dunia inaenda kubadilika, haiwi tena dunia ya utofauti utofauti au dunia ya makundi makundi, inaenda kuwa dunia moja. Itaongozwa na kiongozi mmoja, itaongozwa na ratiba moja, itaongozwa na ajenda moja, itaongozwa na mtawala mmoja ambaye atakuwa juu, huyu akisema kwamba wote mjifungie ndani, marufuku kutoka, mtajifungia ndani, ni marufuku kutoka. Lakini wakati huo sasa taifa takatifu litakuwa halipo. Ndio maana ng'ang'ana na wewe upate unyakuo huu wa kwanza, huu ambao ni mzuri huu. Sasa wakati tunasubiria unyakuo huu wa kwanza, tunaambiwa tujitahidi sana, tujitahidi sana, tujitahidi sana. Wakati tunasubiria unyakuo huu, tujitahidi sana kuhakikisha mambo haya matano tunayafanyia kazi kuanzia sasa. Tutasoma Luka 12:34 limebeba somo letu. Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12 na Isaya 1 mstari wa 18. Nitasoma haya mambo matano ya muhimu sana, yaishi, yaweke katika kifua chako, yaweke katika moyo wako, yaweke katika akili yako, ukayaishi. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana tunapoelekea unyakuo wa kanisa, unaambiwa usipuuze nguvu ya sadaka. Usipuuze nguvu ya sadaka. Narudia tena, usipuuze nguvu ya sadaka, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 34 unasema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Hiki ni kipindi ambacho mnaambiwa jengeni hazina zenu mbinguni. Hiki ni kipindi ambacho mnaambiwa jengeni makazi yenu mbinguni. Makazi yenu hayajengwi na mawe. Makazi yenu hayajengwi na maombi. Makazi yenu hayajengwi na kufunga. Unaweza ukawa mfungaji sana, unaweza ukawa mwombaji sana, unaweza ukawa unanena sana kwa lugha, lakini kama sio mtoaji wa sadaka ni kazi bure. Kwa sababu gani? Ulipookoka umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepewa kiwanja mbinguni. Kiwanja hiki kijenge, kinajengwa na sadaka, kijengwe na mawe. Ndio maana tunaambiwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Kwa nini nasema moyo? Kwa sababu mtu wako wa ndani yule amebebwa na nafsi, ametengenezwa na nafsi, ndani yake kuna roho. Ndio maana unaambiwa hazina yako ilipo ndipo na roho yako ilipo. Ndipo mtu wako wa ndani atakapoenda kukaa, ndipo mtu wako wa ndani ataenda kufaidi. Sasa wale ambao sio watoaji, ni heri ukawa na mkono wa kutoa kuliko mkono wa kupokea. Unaweza ukawa mpokeaji sawa, wewe unapenda tu huo unapewa, huo unapokea, lakini wewe sio mtoaji. Unaweza ukawa hivi, lakini baraka zako wewe unayepokea tu zitakuwa hapa hapa duniani, lakini yule anayetoa anapata baraka hapa duniani na anapata baraka mbinguni pia. Kwa hiyo tupende kuwa na mikono ya kutoa, kwa sababu kupitia kutoa unajenga hazina yako ya mbinguni. Kupitia kutoa unajenga kesho yako ya mbinguni. Sasa wakati huu tunapoelekea unyakuo, tunaambiwa tumalize nyumba zetu mbinguni. Wengine kiwanja ni kipo tu, hata tofali hujalipanda hata moja. Hizi fedha mtaziacha duniani. Wenzenu kule kuzimu walikufa wakiwa milionea, wanalia, wanatamani waje duniani, wauze mali zao wakasaidie huduma za Bwana, wauze mali zao wakasaidie kazi za Bwana duniani, wauze mali zao wakasaidie ufalme wa mbinguni duniani, kufanya uinjilisti, kusaidia huduma za Bwana ziende mbele. Lakini wamekufa, wameacha hela zao duniani, na mwisho wa siku hata hizo hela zao zenyewe watu wanaishia kugombaniana, na mwisho wa siku wanagombania watu ambao hawakulitolea hata jasho, na wao kule wanapata vipigo kuzimu, wanalia, wanasaga meno. Lakini eli yake yule ambaye fedha zake anazikimbiza kwa Bwana, huyu amechagua fungu jema. Mjanja ni yule anayejua faida ya sadaka. Mjanja ni yule anayejua faida ya kujitolea. Unaweza ukawa unapokea tu, unapenda kupokea, lakini sio mtoaji, lakini faida yako mbinguni hautakuwa na kitu, kwa sababu hazina zenu, hazina zetu zinajengwa na sadaka zetu tunazozitoa duniani, ndizo zinajenga makazi yetu ya mbinguni.
Kwa hiyo tujenge hazina zetu mbinguni, na ndio maana katika vitu Mungu anavyovisisitiza sana, Bwana anavyovisisitiza sana kwa watoto wake duniani, anawaambia malizeni nyumba zenu, mnarudi, malizeni nyumba zenu. Wengine ndo kwanza zipo kwenye ukuta, wengine ndo kwanza hata viti ndani hamna, wengine ndo kwanza hata madirisha hamna, kwa sababu ya kuwa na mikono mifupi ya kuto kumtolea Mungu. Sasa tunaambiwa muda umekwisha, parapanda inakaribiwa kugongwa. Je, umemaliza nyumba yako unayoenda kuishi? Laiti mngejua hii siri iliyopo sasa hivi kwamba unyakuo umekaribia, muda wowote kanisa la Bwana alipo, mngekuwa mnatoa kama mmechanganyikiwa, mngekuwa mnajenga kwa kasi nyumba zenu kama mmechanganyikiwa. Lakini kwa sababu watu hawa ni watu ambao wamefungwa, ni watu ambao wanaishi lakini hawaoni ya mbeleni. Tunaambiwa wana macho sawa lakini hawaoni, wana masikio sawa, wanasikia linapita kushoto linarudi linakuja kutokea kulia. Wanasikia sawa lakini hawasikii, wana masikio lakini hawasikii. Ndio hawa ambao unakuta kama yule alikuwa anaishi maisha ya dunia, anafurahisha dunia, anaishi kwa kufurahi dunia, lakini siku anakufa anaambiwa pale ndo naenda motoni. Anaanza kulia na kusaga meno akiambiwa anaenda kuzimu. Lakini anaambiwa ndio maisha uliyachagua, ulikuwa unaishi duniani. Ulimkataa Yesu. Nilituma wainjilisti waseme na wewe, nilituma watu wangu, nilituma watumishi waongee na wewe wakwambie tubu, tubu nirudie, lakini ulikuwa hutaki kusikia. Nilituma watumishi nikiwaambia toa sadaka, jenga hazina yako ya mbinguni, lakini ulikuwa hela zako na invest unaweka duniani, na mwisho wa siku angalia hapa mwanangu, ndipo ulipopajenga. Ndo kwanza una msingi. Ukiangalia jirani yako kavurumusha na nyumba ya kukaa. Ni kama duniani, ukiwa na pesa utajenga nyumba nzuri, usipokuwa na pesa hautakuwa na nyumba. Ndio sheria ya ulimwengu wa roho, ni kopi ya sheria ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili, maisha haya tunayoishi, na rohoni ni hivyo hivyo. Sadaka zako ndio zinakufanya ujenge hazina yako ya mbinguni, na huku duniani fedha yako ndio inakufanya ujenge nyumba yako. Kwa hiyo utaratibu wa rohoni upo sawasawa na utaratibu wa mwilini. Kwa hiyo mambo ya muhimu, ndio maana nasema ili somo la leo liwekee alama, tena ligonge katika moyo wako, kwa sababu ukiliishi hili somo kama ninavyokuambia, utakuja siku utanifurahia, siku ya unyakuo tutakaponyakuliwa, utakuja kunihagi na kuniambia kwa sababu ya somo fulani, siku fulani, siku ile fulani, ulibadilisha sana maisha yangu. Angalia, hiki ndiyo matunda, haya ndiyo matunda niliyopata baada ya kufata. Wengi mtakuja mtashukuru, lakini ni wale tu wajanja ndio watakaoelewa hili. Ni wale wajanja tu ndio watakaoelewa hili. Ni kama mlango uko hapo, mtu anamwambia ingia, anazunguka, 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 anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda kaskazini, anaenda anaambiwa fungua mlango, ingia, utaliwa na simba nje. Anazunguka, anazunguka, mwisho analiwa na simba, kabaki unyakuo. Lakini yule mjanja anaambiwa mlango huu hapo, fungua uingie. Ni fasta, kafungua, kaingia, kasevu, kaokoa maisha yake. Bwana ndio anawapenda watu kama hawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaambiwa usipuuze nguvu ya sadaka, kwa sababu kupitia sadaka yako unajenga hazina yako ya mbinguni, unajenga makazi yako. Tunarudi, muda umekwisha. Umewahi kujiuliza unaenda kukaa wapi? Tunafurahi kwamba mbingu ni nzuri, kuna barabara ndo kama hizo za goldi ni nzuri, pazuri, hakuna shida, hakuna sawa. Unaenda kukaa wapi? Hakuna magonjwa, hakuna njaa, sawa. Unaenda kukaa wapi? Kwa sababu vile Mbele za Mungu ndivyo unavyojenga hazina yako ya mbinguni. Kwa hiyo usipuuze nguvu ya sadaka, kwa kuwa sadaka inajenga hazina yako ya mbinguni. Sadaka inamjengea mtu wako wa ndani nyumba ya kwenda kuishi anaporudi mbinguni, aidha kwa kifo kwamba kafa parapanda imepigwa na yeye kanyakuliwa kupitia kifo, kwamba kapokea mwili mpya na yeye kamlaki Bwana mawinguni unyakuo, au labda bado unaishi parapanda imepigwa, umevua huu mwili, umepokea mwili mpya na wewe umepaa mawinguni kuungana na Bwana. Jambo la pili tunaambiwa ujichunge, uwe makini na aina ya watu ambao utaambatana nao. Ujichunge, uwe makini na aina ya watu utakaoambatana nao. Au kwa lugha nyepesi tunasema usijiunganishe na watu kirahisi. Acha Mungu akuchagulie wa aina ya watu. Hapa kidogo pagumu. Nasema usijiunganishe na watu kirahisi. Iwe ni rafiki, iwe ni shosti, usijiunganishe na watu kirahisi. Acha Mungu akuchagulie. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za hatari. Nyakati hizi ni nyakati ambazo mbingu imefungua roho ya uamsho. Kuzimu pia imefungua roho ya uamsho. Hawa wote wanapigania, yani miungu wawili, Mungu anayeishi niko ambaye niko, Mungu Yehova, na huyu anayejiita Mungu japo sio Mungu, Shetani, naye kafungua roho ya uamsho. Na ndio maana sasa hivi unakuta injili inahubiriwa sana mpaka na manabii wa uongo wanageuza injili ile ile kuhakikisha wengi wanaenda motoni. Wanawashawishi kupitia Biblia ile ile kwa vifungu vile vile kuhakikisha kwamba wengi ule mlango mwembamba hawapenyi. Na ndio maana kupitia hii roho ya uamsho iliyomwagwa duniani tunaambiwa ni kipindi ambacho tunahitaji sana tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ni kipindi ambacho tunahitaji tuwe makini sana hata na maamuzi, hata na watu tunaokuwa nao karibu. Hiki ni kipindi ambacho unaambiwa adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Yesu alisalitiwa na mtu wake wa karibu sana sana sana, aliyekuwa anajua anakula saa ngapi, muda gani anapumzika, muda gani anapanda mlimani kwenda kuomba. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ndio sasa inafanya kazi kwa asilimia 97%. Hiki ni kipindi ambacho kuzimu inatumia wale wa karibu yako kuhakikisha kwamba unakosa mbingu. Na hiki ni kipindi ambacho kuzimu inatumia hata mbinu mbalimbali za kuhakikisha watakatifu wengi wananaswa. Mtu anaweza akaja hata kanisani akajifanya na yeye ni wa nuru, akajifanya na yeye ni mtakatifu, lakini lengo tu aje atimize mission iliyomleta. Anaweza akaambiwa nenda pale, jifanye na wewe ni mwana maombi, jifanye na wewe mtakatifu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha fulani anadondoka. Lengo kuu ni kuhakikisha fulani anakufa. Nenda hata katika maeneo ya vyakula, jifanye hata kupika, unamsaidia kupika, ili mradi tu uweke sumu. Hiki ni kipindi ambacho watu wamebadilishwa mioyo, imekuwa sio ya wanadamu tena, ni mioyo ya mawe. Ndio maana tunaambiwa hiki ni kipindi ambacho tupo nyakati za hatari. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa aliye juu ya dari asishuke chini, hata kama kadondosha nguo yake. Unaipenda nguo yako umeidondosha, usishuke, iache. Nikimaanisha kwamba ni kipindi ambacho unaambiwa parapanda ni muda wote Yesu anarudi. Usiache wokovu, hata kama unaona kuna dhambi zingine ulikuwa unazipendaga zamani, acha, usigeuke nyuma. Sasa hiki ni kipindi ambacho wengi sana watadondoshwa wasipokuwa makini.
Na wanaowadondosha ni wale wa karibu yao, wanaowadondosha ni wale wanaocheka nao, wanaowadondosha ni wale wanaolala nao, wanaowadondosha ni wale waliowazoea, ni wale, ni wale, ni wale wa karibu yao. Sasa hiki ni kipindi ambacho unaambiwa ujihadhari au usijiunganishe na watu kirahisi. Acha Mungu akuchagulie. Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, ukiwa muda wote rohoni, hata mtu akija, hata akija akajifanya mwema vipi, Roho Mtakatifu atakufunua, atakwambia mpango wake ni huu na huu na huu. Lakini nasemea kwa wale ambao wokovu bado mchache, wale ambao bado wachanga, ni heri ukaenda magotini ukafunga hata siku kadhaa ukimwomba Mungu, je, Bwana, huyu aliyekuja amekuja kwa heri au amekuja kwa shari? Mungu hapendi watu wadondoke. Mungu hapendi watu waharibike. Mungu hapendi. Mungu atasema na wewe. Lakini ishara zingine utaona tu amani haipo. Pasipo kuwa na amani, Yesu hayupo. Amani, yani utajikuta tu automatically mtu wako ndani anamkataa. Kitendo cha kumkataa ni kwamba mtu wako ndani ameona baya lililopo nyuma yake. Mtu wako ndani amemuona, kwa sababu roho kwa roho anajuana. Mtu wako ndani ni kama roho. Sasa na yule pia mtu wake wa ndani ni kama roho. Kwa hiyo roho kwa roho zimejuana. Na ndio maana tunaambiwa kwamba hiki ni kipindi ambacho watu wengi watajifanya ni kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa sababu kuzimu itawatumia watu wengi na hasa watu wa karibu yetu kuhakikisha kwamba wanakudondosha, wanatudondosha. Lakini tunaambiwa mruhusu sana Roho Mtakatifu akuongoze, kuwa sana mtu wa kuomba, ili jaribu linapokuja, ili adui anapokuja, ili mpango unapokuja, ili wazo linapokuja, upate kuyatambua yale ya sirini na uweze kuwa makini, uweze kuvuka hata mitego ya mwindaji. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho hupaswi kupalamia palamia kila mtu. Kabla hujamsogeza mtu karibu, angalia sababu ya kumsogeza. Muulize Roho Mtakatifu, je, napata kibali na mtu huyu? Je, napata kibali na watu hawa? Wengine vikundi vya maombi vingi sana vimevunjika kwa sababu waliingiza watu wengine ambao walizani ni wenzao, kumbe ni maajenti. Walikuja kwa lengo la kubomoa, na mwisho wakaishia kuvurugana, wakaishia kufarakana, wakaishia kutukanana, na mwisho wa siku hata hilo grupu halipo, wameacha, wamelifanya grupu la udaku, na sasa wanapiga michapo, wanapiga stori, na ndio shetani anachotaka. Lengo muache kuomba, lengo muache utakatifu, lengo Bwana wenu akija, Bwana wetu Yesu Kristo akija, wanasema akose watakatifu ili wasinyakuliwe wengi waende kuzimu. Sasa maarifa kama haya mmeyapata, ni kuwa makini. Unaweza ukacheka na mtu leo, kesho akageuka kuwa adui yako. Angalia katika maisha ya kawaida, angalia watu wengi, unakuta wengi sana ambao waliwahi kuwa marafiki, lakini baada ya muda unakuta ni maadui wakubwa. Lakini mwanzo ulianzia nini? Walikuwa marafiki kabla hawajaja. Yani sheria iko hivi, kabla mtu hajawa adui yako, lazima atakuwa alipitia kuwa rafiki yako, alikujeruhi sehemu. Angalia hata mtu anapooana na mke wake na mume wake, wanaishi wanapendana. Tena wengine mnasema oh, siwezi kunywa maji, nikinywa kwenye maji na kuona kwenye glasi. Lakini angalia mkitibuana, mmepeana talaka vipi? Anageuka na kuwa adui. Wengine hata salamu hampeani, amekuwa adui. Lakini ni yule ulikuwa unampenda, huwezi kabisa kukata dakika 5 hujamtumia message. Ndivyo ilivyo, kabla mjaingia uadui mnaanza ushosti. Angalia wengine mliojeruhiwa na mashosti, lakini mlikuwa marafiki, mnapendana, mnatembeleana, mnasaidiana, lakini ushosti umegeuka, adui kaingia katikati, Adui amekamata lango la urafiki, amevuruga, ameharibu. Na ndio maana tunaambiwa kuwa sana makini. Hiki ni kipindi cha mwisho, maana uamsho kuzimu umetolewa pia, na wao wako bize kuhakikisha wengi wanadondoka. Na ndio maana mtu anaweza akaja, lakini kumbe nyuma yake kuna mpango fulani wa kukuua. Kumbe nyuma yake kuna mpango fulani wa kukudondosha. Kumbe nyuma yake kuna mpango fulani wa kukutoa kwenye wokovu. Ndio maana unaweza ukawa umesimama imara kwenye wokovu vizuri, wakaja watu kama marafiki, embu twende bwana, tutoke twende hata disco, embu tutoke twende hata tukafurahi sehemu. Kwa nini unaishi maisha kama haya? Angalia unajifunga tu malemba muda wote. Vua kilemba bwana, weka makeup artist hata kidogo, sio mbaya. Anakuvuta taratibu, na mwisho wa siku unafungwa ile nira, na nira ile ikifungwa kujitoa mwenyewe huwezi. Na kama kujitoa mwenyewe huwezi, parapanda ikipigwa sasa ni wakati watakatifu wananyakuliwa, bado una ile nira ya shetani, utabaki. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho tunapaswa tuwe makini sana, aina ya watu tunaowachagua, aina ya marafiki tunaowachagua, aina ya watu wa karibu tunaowasogeza. Kuna aina ya watu ambao wanakuwa karibu, lakini kuna wale ambao ni karibu zaidi. Hawa ndio wa muhimu sana. Angalia Yesu alikuwa akizunguka na watu wengi wanamzunguka, lakini angalia ni wakina nani waliokuwa karibu zaidi na yeye. Pamoja na kwamba alikuwepo, maana akosekani mmoja lazima awe msaliti. Alikuwepo mmoja kama msaliti, lakini at least hao wengine wote waliobaki 11 waliweza kustahimili majaribu pamoja na yeye mpaka alipomaliza misheni yake ya kukomboa ulimwengu, akanyakuliwa, akarudi mbinguni, na sasa amerudi tena anaishi pamoja na sisi. Maana tulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumerudishwa mpaka Kalvari. Tumezikwa pamoja na Yesu na sasa tumefufuka. Tunaishi. Ndio maana tunasema tulikuwa wafu na sasa si wafu tena, bali twaishi. Kristo pamoja na sisi anaishi ndani yetu. Kwa hiyo tatu, tunaambiwa katika kipindi hiki tunapojiandaa na unyakuo wa kanisa, tunaambiwa kuwa tuwe wepesi sana wa kutubu pale tunapoona tumekosea, ili tubaki ndani ya haki ya Mungu. Narudia, kipindi hiki tunachosubiria unyakuo, tuwe wepesi sana wa kutubu pale tunapoona kwamba tumekosea, ili tubaki ndani ya haki ya Mungu, kwa sababu hatujui muda, saa wala wakati parapanda inapigwa. Kwa hiyo inaweza ikapigwa kumbe ndio umetoka kumnasa mwanao kibao. Inaweza ikapigwa kumbe umetoka kumsengenya mtu. Inaweza ikapigwa kumbe umetoka kufanya dhambi yoyote. Tuwe wepesi sana wa kutubu haraka. Unapoona kwamba hapa nimekosea, hapo hapo tubu. Yaani laiti mngeonyeshwa kuzimu walivyo bize wanavyoandika hati za mashtaka. Yaani kikosa tu kidogo tayari wameshaandika hati ya mashtaka. Sasa kupitia ile hati parapanda ndi, una hati bado hujairekebisha, unabaki ile hati itakung'ang'ania. Haki, haki, haki. Inasema hivyo, tunadai haki, haki, haki. Huyu mtu bado hajamalizana. Wazazi, mnapoona watoto wenu wamekosea, kuweni wepesi sana kuwaambia watubu haraka sana. Tena watamke tu, ni sala fupi: Bwana Yesu, ninaomba toba, naomba nisamehe kwa dhambi hii. Tena itamke niliyoifanya. Kama watoto wenu hawawezi kuomba, mzazi beba jukumu, piga magoti: Bwana, ninakuja kama mzazi, ninakuja kama mleta uzao, ninakuja kama mama, ninakuja kama baba wa mtoto wangu, ninamwombea toba. Bwana amefanya kosa hili, naomba msamehe, nafuta hii hukumu, nachana hii hati ya mashtaka, naichoma moto, naitupa kuzimu. Muondolee mshtaki uhalali wa kukushtaki.
Ndio maana tunaambiwa hiki ni kipindi cha kujitakasa, kujitakasa, kuomba toba muda wote, muda wote, tuwe wasafi muda wote. Parapanda ikipigwa, watakaonyakuliwa ni wale tu wenye mavazi masafi, wasio na mawaa, wasio na madoa, ni wale tu waliokubali kuwa wasafi. Maana ufalme wa mbinguni ni taifa takatifu lililo safi, chochote kichafu hakitaingia ufalme wa mbinguni. Tuwe wepesi kutubu. Ukiwa mtu wa rohoni, ukikosea kidogo, yani unajikuta hauna amani. Hata kama umemjibu mtu vibaya, umeteleza, unajikuta hauna amani. Yani Roho Mtakatifu atakwambia hapana, hapana, tubu, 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 fanya haraka, tubu. Kwa hiyo tuwe wepesi sana kusikia Roho Mtakatifu anavyoongea na sisi, na tutubu haraka sana sana ili tujiokoe. Tutubu haraka sana. Nne, tunaambiwa nne, usiache wokovu wako. Yesu yu karibu kuja. Katika kipindi hiki tunachojiandaa kwa ajili ya unyakuo au tunapoelekea unyakuo wa kanisa, jambo la nne au kitu cha nne cha muhimu ambacho unatakiwa ukifanyie kazi kwa nguvu zako zote ni usiache wokovu. Yesu yu karibu kuja. Tukisoma kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana, tukisoma kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 3:11, Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12 nasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. 11 tunaambiwa naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hiki ni kipindi ambacho kuzimu inahangaika kuhakikisha wengi sana wanaacha wokovu, wengi sana wanadondoshwa, wengi sana wanarudishwa kwenye maisha ya dhambi kupitia marafiki, kupitia jamii, kupitia ndugu, kupitia wazazi. Ndio maana tunaambiwa shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Ndio maana mnaona vurugu zimeongezeka sana. Ndio maana mnaona vita vya kwenye familia vimeongezeka sana. Yaani mtu anakwambia anampenda Yesu lakini hataki akuone unaomba. Anakwambia yeye kwamba na yeye ni Mkristo, anasali, anampenda huyo Yesu, lakini hataki akuone unaenda makanisa haya ya wokovu. Anakwambia nataka uende kanisa lile la sanamu. Mpaka hapo ni vita vya kiroho vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lengo kubwa ya hii vita ni kuhakikisha walio na wokovu wa kweli wauache wokovu wa kweli, ili kupitia kuacha wokovu wa kweli wabaki hapa duniani. Ndio maana unaona wengine mnaacha wokovu kwa sababu ya maboyfriend. Eti anakwambia sitakuoa kama unaendelea na wokovu. Kama mtu hata kukuoa bado hajakuoa, anaanza kukupa masharti juu ya Mungu yupi umwabudu. Mpaka hapo ni kwamba kimbia tena mchana kweupe, hakufai huyo. Hana mapenzi na mtu wako wa ndani na nafsi yako. Anayekupenda ni yule anayekupeleka kwa Mungu. Huo ndio upendo wa kweli, maana hapendi kukuona unaenda motoni. Huyu ndiye anakupenda kweli. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho wengine mtapitia majanga, mtapitia misukosuko, mtapitia mateso, lakini kwa ajili tu ya wokovu vumilieni. Neno la Mungu linasema mtatengwa, mtatukanwa, mtadhalilishwa, mtasemwa kwa ajili ya jina langu. Kuna mtu alinipigia akaniambia, mtumishi, mimi sasa hivi nimetengwa, kila napoenda hawataki hata kuniona, wamenitenga. Sawa, vumilia, unyakuo umekaribia. Neno la Mungu linasema mtatengwa, mtatukanwa, wengine mtazalilishwa, mtachafuliwa. Vumilieni, furahieni, mfurahi kwa kuwa hazina zenu, mfurahi kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni, furahini kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wenu. Usitake kufurahisha dunia, usitake kupendezeshwa na dunia, usitake kupata kila kitu cha duniani, kwa sababu dunia na mambo yake vinabaki, havina thamani, havina chochote. Hiki ni kipindi ambapo fikiria, ni kama mtu anajaribu kuning'inia kwenye tawi la mti, alafu chini kuna simba. Huyu simba ana njaa kali sana, anamsubiria tu adondoke. Hivi yule mtu kule juu si atahakikisha kwamba ameshikilia ule mti, yani kwamba pamoja na kwamba amechoka mpaka anasinzia, anasema nitashika hivi hivi limradi nisidondoke. Ndivyo na Yesu anasema shikilia hilo shina, hilo shina uliolishikilia, hilo tawi lishikilie hivyo hivyo, pamoja na kwamba vita vimechachamaa, pamoja na kwamba unatukanwa, pamoja na kwamba unadharaulika, pamoja na kwamba una stresi, pamoja na kwamba unapita mawimbi na maji mengi, shikilia hilo shina, usiliache hilo tawi, usiliache, lishikilie, kwa kuwa muda mchache kabla hujadondoka, parapanda inapigwa, utanyakuliwa. Utafurahi kwa kuwa furaha yako itakuwa ni ya milele. Kinakuja kipindi kingine ambacho kitakuwa ni kipindi kigumu sana na kipindi kibaya sana kwa dunia. Ni kipindi ambacho kutakuwa na mateso sana sana sana. Wanadamu watakuwa sio kama wanadamu. Ni kipindi ambacho sio chepesi. Viongozi mliowazoea watakuwa sio kama wao mliowazoea, wanawachekea. Watakuwa wanaongozwa na sheria, kwa sababu sheria zinaenda kuwa moja. Na nchi zote viongozi wote wataambiwa ni lazima mfate sheria hiyo, kwa sababu dunia inaenda kuwa moja. Viongozi watakaojaribu kukataa kufata hizi sheria, ndio hawa tunaambiwa nchi zao watakuwa na shida, watanyimwa vyakula, watanyimwa misaada. Viongozi wengi watakubali kusaini hizo dokumenti kwa ajili ya kuuza haki za nchi zao, lengo tu kuruhusu utawala wa mnyama na umoja wa dunia moja kuweza kufanya kazi. Sasa wewe mwanadamu unadhani utapona kwa hapo? Ni heri ukavumilia ili kipindi hiki cha dhiki kuu, kipindi hiki cha mateso, kipindi hiki cha chapa kimechachamaa, kipindi hiki cha kuchinjana, wewe haupo. Unasherekea sherehe ya bwana harusi akisherekea na bibi harusi wake ambao ni wewe. Muda ni mchache. Kama umeshika tawi, miguu inaning'inia, umechoka kabisa mpaka unahisi usingizi, shikilia hivyo hivyo. Muda ni mchache, unyakuo umekaribia. Na mwisho tunaambiwa mwisho, jambo la tano la muhimu la kuzingatia tunapoelekea unyakuo wa kanisa, unaambiwa usiishi kwa kuipendezesha dunia, mpendezeshe Mungu. Usiishi kwa kuipendezesha dunia, mpendezeshe Mungu. Mungu anapendezeshwa kwa maisha yaliyo matakatifu. Mungu anapendezeshwa kwa kusoma neno la Mungu. Mungu anapendezeshwa kuona ukifunga. Mungu anapendezeshwa kukuona ukiwa ni mwombaji. Mungu anapendezeshwa kuona ukiishi maisha yasiyo na dhambi. Mungu anapendezeshwa akiona mwili wako unauheshimu, unaupa thamani, unaupa thamani ya hali ya juu kama hekalu lake, na hauchafui si kwa mapambo, hauchafui kwa vitu vichafu, unauthamini. Mungu anafurahi sana, anafurahi sana. Na mtu huyu anasema anampendeza na anamfurahisha moyo wake. Lakini yule mtu anayetaka kupendezesha mwili wake, mtu anayetaka kupendezesha dunia, ndio huyu anataka afate mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii anasema mpendeze mwilini, mpendeze nje, paka hiki, vaa hiki, fanya hiki. Unafanya sio kwa ajili ya mtu wako wa ndani, unafanya kwa ajili ya kupendezesha dunia, ili dunia ikuone na wewe ni kama unaendana na dunia. Neno la Mungu linasema yule atakayetaka kuipendezesha dunia basi atakosana na Mungu, na yule atakayetaka kupatana na Mungu, dunia hii haiwezi kumpenda.
Kwa kuwa Mungu wa dunia hii ni adui wa Mungu pia. Hiki ni kipindi ambacho unaambiwa usitake kupendezesha dunia, usitake kufurahisha dunia. Hiki ni kipindi pia unaambiwa usitake kumfurahisha kila mtu, mfurahishe Mungu, kwa sababu mwanadamu hana fadhila. Dunia haina fadhila, lakini Mungu anayo fadhila. Mungu atakupa uzima wa milele. Mungu atakupa ufalme wa mbinguni. Mungu atakupa visa ya kuingia ufalme wa mbinguni. Mungu atakupa tiketi ya kunyakuliwa. Haya, niambie, dunia inakupa tiketi gani? Ni moja tu, kwenda kuzimu, kwenda kupata vipigo huko na kusubiria hukumu ya mwisho ambayo hiyo sasa ni kwenye ziwa la moto. Sasa umefaidi nini? Yesu anarudi. Yesu anarudi. Muda umekwisha kwa kanisa lake. Hiki ni kipindi ambacho usitafute kueleweka. Usihangaike kutaka eti ueleweke, ufurahishe watu, ufurahishe jamii, ufurahishe mtu. Usihangaike kueleweka. Eleweka kwa Mungu inatosha. Mwanadamu asipokuelewa haina shida, lakini as long as Mungu anakuelewa, chapa kazi, songa mbele, tazama msalaba, mwangalie Yesu, usirudi nyuma. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba kwa somo hili. Sante Mungu wangu. Sante, sante Roho Mtakatifu. Sante kwa kusema na kondoo wa Bwana hawa. Sante kwa kuwakumbusha haya mambo matano ambayo ni ya muhimu. Kupitia haya, iwapo watayaishi, iwapo watayatii, Bwana utapata mavuno mengi. Bwana utavuna kondoo wengi, kwa sababu kupitia haya Bwana watashika sana walicho nacho, pamoja na vita, pamoja na mapito, pamoja na majaribu wanayoyapitia, Bwana watashika wokovu, kwa kuwa watajua thamani ya wokovu na thamani yako Bwana. Hawatakudondosha, watakushika mpaka mwisho. Unyakuo utakapotokea, Bwana, imani zao watakuwa bado wamezilinda na wokovu wao watakuwa bado wameulinda. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako na kurudishia wewe. Pokea, maana wewe wastahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.